By the way, wewe ni mtu wa dini na watu wengi wamekufahamu pia katika mziki na kuna wengine ambao wanakufahamu pia katika masuala ya dini. So far kumekuwa na story nyingi sana kuhusiana na yule msanii wa nyimbo za Injili Goodluck Gozbert kuchoma gari, mtumishi GeorDavie, na kukaa kuna maswali mengi sana kwamba nje ya hilo gari kuna masuala ya kishirikina. So far nikasema ngoja nipige na Ustaz Juma ambaye pia naye masuala ya dini anafahamu. Nataka tuzungumzie kuhusiana na hii movement ya gari mpaka kwa mtumishi kuonekana kwamba kuna vitu ambavyo anavyo.
Unajua, katika upande huo mimi ni Muislamu na nimesoma dini ya Kiislamu, na dini yetu sisi ya Kiislamu inawaragibisha, inawapendekesha watu waipende akhera, waachane na dunia, waipende nini? Akhera. Lakini naona sana upande ule mwingine kama vile wanapenda sana dunia. Kwa sababu gani? Wanajiita mitume wao, wao ndio mitume, eh? Wakati sisi tushaambiwa mtume wa mwisho ni Mtume Muhammad, hakuna mtume mwingine. Na mtume anasema la nabia baadi, hakuna mtume baada yangu mimi. Mtume anasema la nabia baadi, hakuna mtume baada yangu mimi. Na kuna watu walikuwa kisilimu wakienda kwa mtume anasema bwana, mimi nitasilimu lakini unigawie baadhi ya eneo niwe mimi kiongozi. Huyo mtume akasema, akakataa. Umeona? Sasa ukiona mtu anajiita yeye ni mtume, manabii, yani uko watu wako kimaslahi, washaona kwamba hao wenzetu wa Kristo nikijiita mimi ni nabii wataniamini. Basi huyo kijana pia itafikia hatua kuna kipindi atajiita nabii. Atajiita mtume huyo, atajiita mtume. Huyo God nani anaitwa God? Huyo God. Huyo sasa ashajiita.
Okay. Goodluck Gozbert.
Goodluck, yeah. Huyo pia anakuelekea atajiita mtume. Maana naona wameshaona ugali hawawezi kuupata mpaka tujiite mitume. Tujiite mitume ndio Wakristo wataweza kutoa michango yao kuleta kwetu sisi. Umeona? Kwa hiyo ni namna tu ya kutafuta pesa. Alafu pili, haya majina ya Goodluck, shaanza kuwa na wasiwasi nayo. Kwa sababu kuna mwingine anajiita sijui God nani sijui, anaongea ongeaga sana pumba.
Good luck.
Ehe, huyu naye alishajiita Yesu. Sasa alisema yeye ni Yesu.
Yeah.
Hujui?
Alisema huenda akawa ni Yesu.
Huenda.
Unajua maana ya huenda? Mimi ni Kiswahili, mimi najua Kiswahili.
Jambo ambalo bado haijakamilika.
Sasa yeye mwenyewe huenda maana hivi kwa nini mtu aseme atumie mtume, ajinasibishe na mtume kwa huenda mimi ndio Yesu ninayengojelewa?
Matendo.
Matendo gani? Matendo gani?
Anasema hivi. Namna anavyotoa misaada kwa watoto yatima wajane, anaona kabisa kwamba huenda yeye ndiye Yesu.
Yesu alikuwa anatukana matusi. Alikuwa anatukana watu mbwa, mbwa yenyewe, maskini wewe. Yesu alikuwa anadharau. Yesu alikuwa anatukana matusi. Asidhalilishe watu kwa kutukana watu, kwa kutukana watu eti Yesu. Yesu ana upuuzi kama huo. Kutoa misaada, sisi tutoe misaada, mbona tujitangaza tu? Alafu mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ukitoa misaada usitangaze, unawadhalilisha wale unawapa misaada. Kwani anafikiri hatuje kutoa misaada? Sisi tumetoa misaada zaidi yake, hata robo hajafikia. Mbona tujitangaze hivyo?
Alizungumza kwamba
Subiri, anaposema huenda yeye ni Yesu, Yesu anatukana? Nijibu. Yesu anatukana tukani? Sasa vipi wewe matendo yako ni machafu afu ujinasibishe na mtu ambaye watu wanaamini ni mtume wa Mungu mwenye maadili mema?
Okay.
Hayo majina tofauti, hayo majina ni ajabu. Haya mwingine huyo hapa naye kaenda kwenye ushirikina kwenda kuchoma gari eti nataka kuuliwa, narogwa. Kwani kufa kupo, utakufa tu. Hapa leo hii tumepokea taarifa ya msiba Sheikh Muhammad bin Idi. Sheikh Muhammad Idi ni mwanachuoni mkubwa sana hapa nchini Tanzania, na alikuwa ni mshauri wa mufti. Ni shekhe mkubwa, ni shekhe alikamilika, aliyesoma vizuri, kafariki leo. Hivyo nasikia mazishi yanaenda kufanywa wapi? Huko Tanga kesho. Kwa hiyo sasa kufa kupo. Usianze kuchoma zawadi za mtu amekupa kwa nia njema tu ukazichoma eti inafuatwa fatwa. Hakuna kuchoma, hakuna kufuatwa fatwa. Huyo kijana inaonekana kuna mtu yuko nyuma yake, wanataka wafanye kitu. Wanataka wamshushe GeorDavie, wao wainuke na wao watengeneze ugali wao. Hakuna cha nani bwana. Kama ilikuwa ni kweli anafanya jambo liko serious, kuna kitu kibaya kinamwandama na nini, basi angelichoma kisisiri tu akalitelekeza. Kwa nini achukue mavideo? Kwa nini? Sasa anataka amwangushe yule, alafu yeye ajitengenezee ugali wake.
Nataka kusema kwamba lengo
Kuna namna ya utafutaji ugali hapo. Sio nataka kusema, ndivyo navyosema.
Kuna namna.
Kuna namna ya kutafuta ugali hapo. Kuna watu wako nyuma yake huyo kijana. Bwana choma hili gari nitakununulia gari lingine. Tumpoteze yule jamaa, si tujichukulie waumini, tuingize ugali kwa njia yetu. Baada ya miaka miwili mitatu na yeye mwenyewe utamsikia anajiita mtume.
Wapo wengi sana.
Wewe unaona anavyoongea, anaanza baada ya kuimba ameacha, sasa hivi anaanza kuongea kama wale wachungaji kwamba si nini. Ah, bwana. Wana staili zao za kuongea wale. Yaani wakishafikia hatua ile tu, basi subiri kidogo atajiita mtume. Yaani ukimwona yule God nani anaitwa?
Good Love.
God Luck, God, ni God Lucky.
Chief God Love.
Acha huyo
Goodluck Gozbert.
Huyo Elizabeth, sio Elizabeth. Jina lenyewe kuna Elizabeth humo humo ndani.
Gozabed.
Gozabeth. Ah, majina haya bwana.
Lakini ostaz wapo wanaamini kwamba
Narudia kwamba unamuona alivyokuwa anaongea kwenye klipu.
Yeah, nimeona.
Anaongea kama anahubiri anavyoongea. Sasa ukimuona mtu amefikia hatua hii ile namna ya kuongea, baada ya muda mchache atajiita yeye nabii.
Lakini wapo wale wengi sana ambao waliweza kufika kwa mtumishi huo, na sasa hivi hatuwaoni tena wakivuma kama vile ambavyo walikuwa wanavuma before, na watu wakawa wanajumlisha matukio na lile tukio ambalo likatokea la gari. So far watu moja kwa moja wakaamini kwamba labda kuna kitu ambacho kipo, watu wakienda kwa yule mchungaji, basi baada hapo nyota zao zinakuwa zinapepea. So far pia na wewe ni mtu ambaye unahusiana na masuala ya dini, hii ikoje katika masuala mazima ya nyota?
Mimi nikueleze tu kweli, uelewa wangu, GeorDavie hana ushirikina anaofanya. GeorDavie hana kuchukua nyota za watu. Hana kuchukua nyota za watu. GeorDavie mpunga wake anauchukua kwa kutangaza neno la Mungu na yeye anavyosema yeye neno la Mungu na Biblia yake. Umenifahamu? Lakini sasa hawa wanaoharibikiwa ni kutokana na kwa itikadi yao kuamini kwamba yule GeorDavie ni mtume au ni nabii. Yule GeorDavie si nabii. GeorDavie si mtume. Niangalie huku. GeorDavie si nabii wala si mtume. Lakini ukiitakidia kwamba yule ni mtume ni nabii, kwa imani yetu ya Kiislamu umekufuru. Kwa nini usipate mitihani? Kuna watu watafikia tu watajiita wao ni Mungu kwa sababu tu ya ugali wa duniani. Angalia mtu umri una mtu unakuta ana miaka 70. Imebaki miaka michache tu atangulie mbele ya haki. Kufanya mambo mema hawataki, wanajiita mitume.
Na ipi elimu ya nyota? Tupe elimu ya nyota.
Alafu itakusaidia nini wewe ukijua elimu ya nyota?
Kwa watu ambao pia wanataka kufahamu kuhusiana
Mimi niulize masuala ya mambo ya swala kwanza, ujue kwanza kuswali, saumu Ramadhani inakuja ufunge vizuri, nyota itakusaidia kitu.
Na je, unaweza kumtambua vipi labda mtu anataka kuichakaza nyota yako?
Hizo ni dhana tu za watu bwana. Kujipo nyota bwana, kwani nyota inachukua vipi? Umeona? Nyota mtu ajue jina lako, ajue jina la mama yako. Kuna kitabu kinaitwa Abu Ma'shar al-Falaki, umeona? Ambacho ni kitabu kinazungumza mambo ya nyota. Na nyota ile ni kuangalia wewe maisha yako utaishi vipi, na ili ufanikiwe ufanye nini, ufanye nini, ni hivyo. Kwa hiyo watu huwa wanapenda kupandisha tu daraja, ni kwamba atumie nyota yako ili ajifanikishie. Sio kwamba anachukua nyota yako ili ndio, hapana. Ile ni nyota, mtu kupitia nyota yako tu ili apande juu, aende afanikiwe kama akiona nyota yako ni nzuri. Kwa hiyo mimi sitaki kuongelea mambo upande huo, ni mambo ya kielimu, ndio sitaki niingie ndani zaidi, umeona? Ndio maana mimi napenda kuambia watu mambo yatakayo wanufaisha katika akhera. Sio yatakayowanufaisha kama kwa mfano usizungumzie mambo ya nyota. Wewe nikikuzungumzia nyota itakusaidia nini?